Wanafunzi 50 wa shule za sekondari na msingi wamesitisha masomo yao baada ya kubainika kuwa wamepewa ujauzito kati ya kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu. Taarifa za wanafunzi hao kusimama masomo kutokana na tatizo la ujauzito zimetolewa na mkuu wa wilaya Dodoma Christina Mndeme katika ufunguzi wa mafunzo kwa wasimamizi wa mitihani huko Dodoma. Taarifa ya Shaban Kwaka ina maelezo kamili.
Ni katika mafunzo ya wasimamizi wa mitihani manispaa ya Dodoma ambapo taarifa za wanafunzi wapatao 51 kufuta kabisa ndoto zao za masomo zikabainika.
Walimu, tusaidianeni kupiga vita mimba. Hii vita ni ngumu sana. Hebu fikiria na waambieni leo watoto 45 hawa.
Nje ya mafunzo hayo nikataka kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Dodoma Christine Mndeme kuhusu sakata hilo.
Inasikitisha sana unapopokea taarifa watoto wa kike kupata mimba. Sasa hivi kwa wilaya ya Dodoma kwa shule za sekondari mpaka mwezi huu wa 8 ni mimba 45 kwa shule za sekondari, na kwa shule za msingi ni mimba 6. Ni swala la kusikitisha na kuumiza, na ndiyo maana tunapambana kuhakikisha kwamba swala hili linamalizika ndani ya wilaya ya Dodoma, na ndiyo maana tunakuja na kauli mbiu ya niache nisome magauni 4.
Mndeme pia akaweka wazi hatua zilizochukuliwa dhidi ya wahusika na changamoto zinazokwamisha juhudi za kuwapata wahusika.
Kwanza ni kuwakamata wale wote waliohusika kuwapa mimba wanafunzi. Kesi ziko polisi, kuna ambao wachache wametoroka, tunaendelea kuwafuatilia. Lakini labda nitoe wito tu kwa wazazi, watoe ushirikiano kwa serikali yao, kwa sababu kumekuwa kuna udanganyifu kwa wazazi kutotoa ushirikiano kwa serikali na hivyo kuwafichia siri wanaowapa mimba watoto, na wakati mwingine wanawafundisha watoto kuwakana wale waliowapa mimba.
Awali akimkaribisha mkuu huyo wa wilaya, afisa elimu mkoa wa Dodoma akapongeza suala la kutatua tatizo la madawati, lakini pia akaweka wazi tatizo jingine linalojitokeza.
Wakati tunatoa takwimu za upungufu wa madawati, hatukuangalia uwiano kwa majengo yaliyopo. Sasa tusisubiri tamko jingine, badala yake sasa tuanze mkakati wa sasa kuhakikisha kwamba tunaongeza vyumba vya madarasa ili madawati yote yaliyotengenezwa yaingie kwenye vyumba vya madarasa.
Katika mafunzo hayo, jumla ya wasimamizi 381 wamepata mafunzo kuhusu mbinu na maadili ya kusimamia mitihani. Mimi ni Shabani kwa TBC Dodoma.